الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الحمد لله، الحمد لله تفرد بالعزة والملك والجلال، فله الحمد بكرة وعشيا وفي الغدو والآصال، وأثني عليه بما هو أهله بلسان الحال، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وهو الكبير المتعال، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وكريم الخصال، صلى الله عليه وسلم وأصحابه خير صحب وآل والتابعين ومن تبعهم بإحسان وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل جلاله. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad alayhi afdalu salatu wassalam, na kuhusieni vile vile kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwa sababu wasia wa kumcha Allah tabaraka wa taala ni wasia wa Allah jalla jalaluhu lilawwalina wal akhirin. Mwenyezi Mungu anawahusia wale waliotangulia katika umma za kwanza na kwa wale ambao kwamba wamesalia katika dunia hii, anittaqullah, Allah anawahusia ya kwamba mcheni Allah tabaraka wa taala. Ama maudhui yetu ya leo tutakumbushana juu ya jambo zima la swala, kwa sababu lisalat makanatun adhima fi lislam, kwa sababu sehemu ya swala kwenye Uislamu ina sehemu kubwa mno. Kwa kule kusimamisha swala na ikawa Muislamu anaswali kisawasawa, inapambanua na kutofautisha baina almuslim walkafir. Hii swala inaweka wazi na kutenganisha watu Muislam na ni nani kafir katika sehemu zima ya kuswali. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anamwambia Bilal radhiyallahu anhu, ya Bilal, arihna bisalati au arihna biha, ewe Bilal, tupe furaha, tustareheshe sisi kupitia hili jambo zima la kusali. Qalahu nabii sallallahu alaihi wasallam, maneno haya arihna biha ya Bilal, tupatie tulizo ewe Bilal, ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, mukhatiban Bilalan bin Rabah, akimwambia Bilal bin Rabah radhiyallahu anhu, na kusudio lake arihna biha ay as-salatu, tupe furaha tupate amani, tuondokewe na stress kwenye nyoyo zetu, tupate kupumzisha vifua vyetu na fikra za ulimwengu. Sio sehemu nyingine ambayo inaleta amani ya moyo, bali sehemu muafaka aliyokusudia Mtume kumwambia Bilal, tupe furaha na tuondokewe na msongo wa mawazo sisi, sio pahali pengine, bali ni sehemu ya kusimama kumsujudia Allah tabaraka wa taala. Fasala, basi jambo zima la kusali, makanun lirahatul qalbi wal khuruji min zakharifi dunya, pale sehemu ya kusali ni sehemu ya tulizo la nyoyo na kumtoa mwanadamu kwenye vuguvugu la ulimwengu na makero ya ulimwengu na matatizo yake anapoingia kwenye ibada ya swala. Hii ndio maana ya Mtume alayhi salatu wassalam kumwambia Bilal, arihna biha, hebu tupe furaha e Bilal. Kwa nini anamwambia alete furaha Bilal kwa Mtume alayhi salatu wassalam? Kwa sababu tunapoingia kwenye kusali tunatoka kwenye matatizo ya ulimwengu na kumwelekea Allah tabaraka wa taala, wa taalluqu bil akhirah, kisha nyoyo zetu tunazifunganisha na akhira. Tunatoka kwenye kukopesha na kukopa, tunatoka kwenye fikra za madeni na kulipa madeni, tunarudi kwa Allah tabaraka wa taala. Wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ard. Muislam anasema Allahu akbar, anaelekea kibla, kisha anamweleza Allah, mimi naelekeza uso wangu kwa yule ambaye kwamba ameumba mbingu na ardhi, hanifan muslima, tena hali ya kuwa mimi nimeepuka shirki ya kila aina na nimeegemea Uislamu. Wama ana minal mushrikin, na wala mimi si katika nini washirikina. Inna salati, hakika ya hii sala yangu naotaka kuisali, wa nusuki, na ibada zangu zinginezo ikiwemo ibada ya kuchinja, wa mahiyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, na kuishi kwangu duniani na siku yangu ya kifo ikifika kuondoka duniani, yote haya ni matukio ya mikononi mwa Allah tabaraka wa taala, mola wa ulimwengu na walimwengu wote. Wa bidhalika umirtu, kisha Muislamu anasema jambo hili la kusali na kumpwekesha Allah kwa ibada yake, hili ndilo jambo ambalo sie tumeamrishwa. Wa ana minal muslimin, kisha Muislamu anasema mimi ni katika wale Waislamu, anaelekea kwa Allah tabaraka wa taala. Kwanza anapata utulivu na maneno haya, anatoka kwenye vurugu za ulimwengu, anaufungamanisha moyo wake na akhira. Wa fi hadha alhadith, na katika hadithi hii arihna biha ya Bilal, yaamuru nabii sallallahu alayhi Bilalan, hapa Mtume anamwamrisha sahaba wake Bilal birafi Ile swala ambayo sisi ikiadhiniwa ishafika, yaani anastaajabu, anashangaa kwamba ile swala imefika ghafla, mbona mara moja hivi? Sasa hivi ilikuwa fajiri, maana hata tujapumzika. Lakini Mtume alayhi salatu wassalam yeye ndiye anamwambia sahaba wake, arihna biha, hebu tupe furaha. Al-Allama Salih Al-Fawzan asema idha sahhat al-aqida, pindi imani ya Muislamu na aqida yake itakapokuwa sahihi ikaepukana na shirki, sahhat a'malu al-muslim, sasa matendo ya Muislamu yanakwenda kukubalika mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wala aqidatu salima, na ama hii imani iliyosalimika, la ilaha illallah iliyokuwa vizuri, kazi yake ni nini? Tuwajihu ila amali alkhairi wal af'ali alhamida, inamwelekeza Muislamu kwenye kuyatekeleza matendo ya khairi na vitendo vya kusifika. Kwa hiyo Uislamu wetu kishakuwa vizuri, hata zile ibada Mwenyezi Mungu atajalia kwetu zinakuwa nyepesi, na ibada inapokuwa nzito na ikawa tunaifanya kwa kujilazimisha, hii inaashiria kwamba vifua vyetu bado la ilaha illallah haijatengenezwa vizuri. Kwa hiyo Mtume kumwambia Bilali tupe furaha ni kwa sababu ule moyo wake Mtume alayhi salatu wassalam umejaa la ilaha illallah, mpaka ile sala anasema sasa simamishwe, hebu adhini Bilali tupate furaha. Sasa Waislamu wanapotengeneza vifua vyao kwa kumwamini Allah na kusafisha imani zao juu ya ushirikina, ndiyo pale time ya ibada ikifika, hata bila adhani kuisikia, tayari mwili wake na hisia zake zinamwelekeza kwamba sasa ni wakati wa kumsujudia Allah tabaraka wa taala. Mtume alayhi salatu wassalam anamwamrisha sahaba wake huyu akimwambia, ebu adhini, irfa al-adhan, ebu adhini Bilal, wa iqamati sala, na kisha uiqimu sala, uisimamishe swala, litakuna sababan lirahati qalbi nabii, ili iwe ni sababu ya furaha ya moyo wa Mtume alayhi salatu wassalam, wa man ma'ahu min as-sahaba, na wale aliokuwa na Mtume pamoja katika masahaba. Fafihima rahatu min ta'bi dunya, kwa hiyo ndani ya hii swala au ndani ya adhana iqama, ili kuielekea sala, rahatun, kuna mapumziko na furaha, min taabi dunya, kutokamana na tatizo na taabu za dunia, wastirahatun an mashaghiliha, kisha muislamu anapata kupumzika kwenye harakati za kidunia anapokuja kumsujudia Allah tabaraka wa taala. Wa i'tai alqalbi sakina, kisha swala ndiyo inaoupa moyo utulivu. Swala inaujaza moyo utulivu, ile papara na mbio za kwamba tumepata hatukioni. Muislamu amepata katika arzaka alizoruzukiwa na Allah tabaraka wa taala, walakin la yarda biqismati llah, lakini muislamu huyu hatosheki wala kuridhia kile kigawanyo cha Allah tabaraka wa taala. Daima yuko mbio mpaka anapoteza nyakati za ibada yake. Sasa ili muislamu apate utulivu na atosheke kwa kile alichokipata katika riziki anayoikuta kutoka Allah tabaraka wa taala, fa alayhi an yuqima sala, ni wajibu kwa kila muislamu yeye binafsi aisimamishe swala ili azipate faida hizi. Miongoni mwa faida ya kwamba swala inaupa moyo utulivu. Sala inajaza utulivu kwenye kifua cha Muislamu, watumaanina fil wuqufi baina yadai Llahi subhanahu, na inaleta amani kwa sababu huwa hapo mwanadamu amesimama mbele ya Allah tabaraka wa taala fi salah, akiwa ndani ya sala. Qala taala, Mwenyezi Mungu anatueleza ndani ya Qur'an, Suratul Ra'd, Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Aya hii Allah anasema na wale waliopata imani, waliosahihisha akida zao, wakahakikisha kwamba matatizo ya ushirikina wameyaepuka vizuri, wameyakimbia kisawasawa, imani yake ikawa safi kisawasawa. Watatmainu qulubuhum bidhikrillah, kisha hapo ndipo zinapata utulivu nyoyo zao kwa kumtaja Allah tabaraka wa taala. Adhikr ay as-sala, utajo wa Allah mkubwa unaokusudiwa hapa ni ibada ya sala. Hapa ndiyo pahali ambapo Muislamu moyo wake unatulizana. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, fahamuni na muelewe vyema enyi Waislamu, kwenye kumtaja Allah na kumdhukuru Mwenyezi Mungu kila wakati, hapo ndio inapatikaniwa itminani alqulub, utulivu wa nyoyo. Walakin sisi Waislamu wa zama hizi, wapi tunaochukua utulivu wetu? Fi swala. Je, tunapata amani na utulivu kwenye jambo zima la kumsujudia Allah? Ama daima bwana, mimi ninaboeka. Kwa nini? Hatuna TV, TV imekatwa. TV imefanya nini? Dekoda haijalipiwa. Kwa hiyo Muislamu ameboeka, Muislamu wa zama hizi ameboeka Muislamu. Lakini Mtume alikuwa akijihisi kwamba ameboeka, anamwambia Bilal, adhin, adhini, ili tupate tulivu la nafsi yetu, tuondokewe na kuboeka. Adhini ili zile nyoyo zipate kuondokewa na simanzi ya matatizo kwenye kumsujudia Allah tabaraka wa taala. Qad dhakara an-nabiy fi mawadhi'in kathira, na Mtume alayhi salatu wassalam amelitaja jambo hili katika sehemu nyingi. Wabayana anna sala sabilu farhatihi, na akabainisha kwamba sala ndiyo njia pekee inayojaza furaha kwenye moyo wake. Wa tariqatu saadatihi, na kwamba hii swala ndiyo njia muafaka ya mafanikio yake. Wa huwa wa jamiu lmuslimin, yeye Mtume na Waislamu wote, waumini wote, sehemu ya furaha, barabara ya mafanikio kwa waumini ni kwenye ibada ya sala. Faqala nabii sallallahu alaihi wasallam, wajuilat qurratu aini fi salah, nimejaliwa, Mwenyezi Mungu ameniwekea chombo ambacho kwamba chombo hiki ndicho kitulizo cha macho yangu, ndicho kitulizo cha mawazo yangu, ndicho kifutio cha matatizo yaliyonizunguka. Warahatu fi salah, ama hii furaha tunayozungumzia kwamba haiko sehemu nyingine ila ipo ndani ya sala, takunu liman istashara adhamatiha, inapatikaniwa kwa kila Muislamu anayehisi uzito wa ibada ya sala. Kila Muislamu anayehisi uzito wa kumsujudia Allah tabaraka wa taala, hawa ndio ambao wanapata ladha na furaha ya nyoyo zao wanapomsujudia Allah tabaraka wa taala. Wa kana khashian fiha, Muislamu ambaye anahisi uzito wa swala na akawa ni mwenye kunyenyekea anapotekeleza swala. Wa qalbuhu Kuja na mkutano wao bana, taswali baadaye takidhi tu, yaani wepesi tu hivi atakidhi, tachanganya. Unajichanganya wewe au mimi tunajichanganya, lakini hatuchanganyi swala kwamba tunamchanganya Allah tabaraka wa taala. Wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yastaghna an, hakuna natija yoyote anayotaka ndani ya swala zetu sisi, hakuna chochote. Wala sio kwamba eti sisi tukisali Mwenyezi Mungu ufalme wake unaongezeka, la. Wala labda tukiacha kusali ufalme wa Allah unapungua, la. Innama hiya a'malukum uhsiha lakum, hadithul qudus. Allah anasema hakika hizi matendo na ibada ni amali zenu wenyewe tunakuhusieni. Faman wajada khairan falyahmadillah, yule atakayekuja kuikuta kheri mbele ya Allah kwa juhudi aliyokuwa nayo duniani, basi na muhimidi Allah tabaraka wa taala. Waman wajada ghaira dhalika, na yule atakayekutana kisichokuwa hicho cha kheri, fala yalumanna illa nafsa, asilaumu yeyote ila nafsi yake, kwa sababu alisikia adhan wala haikuwa tishio kwake ya kwamba adhana imeadhiniwa, huu mkutano umekwisha huu, mpaka tuswali. Kama vile wao wanapanga mikutano, inapofika siku yao ya ibada zao hawaweki mkutano time hiyo. Na hata sisi tungeliujua uzito wa sala na ubora wake, wallahi ingelipangiliwa mikutano kwa njia nzuri kabisa, ikawa haikanyagii mtu mwingine. Lakini tatizo, lam nash'ur adhamati salah, hatujawahi kuhisi kwenye nyoyo zetu uzito wa nini wa swala, hatujawahi. Ndio pale swala inapita rahisi tu. Tunasema atakayeshindwa na kuitekeleza salatul fajr ikapita tu bure, fakaannama wutira maluhu wa ahluhu, wewe ni kana kwamba watu wake na mali yake zote zimetekwa nyara, hana kitu. Unaamka asubuhi, watoto wako watano ama wanne ama 10 uliokuwa nao wote hawapo, chumo lako loliendea mbio miaka 20 30 lote limekwisha, na hata ahali yako haipo, yani limekwisha, haukutani navyo tena ila antakuma saa mpaka kiyama isimame. Hii ni salatu fajr. Hebu Waislamu walioswali salatu fajr, hebu wainue mkono msikitini. Hadi Ijumaa tuwe kuinua mkono ni amri ya khatibu, unafaa kuinua mkono. Sahaba anaingia anauliza, umeswali sunna? Enuka uswali sunna. Kaenuka uswali sunna, Mtume juu ya mimbar. Ukijiinulia mkono mwenyewe pasi na ruhusa ya khatibu au simama pasi na ruhusa ya khatibu, sasa hapo umecheza. Kwa hiyo yule atakayehisi uzito wa ibada kumsujudia Allah tabaraka wa taala, wallahi mkutano sio sababu ya kukosa swala. Na jambo hili tukirudi kwa ndugu zetu, dada zetu, shangazi zetu, akienda harusini haswali, wakienda mazishini hawaswali, hata kwenye vyama vyao hawaswali. Wao wanafikiria amechukua masaa 3 akiupara uso mmoja, uso mmoja anabadilisha rangi zote, mpaka mwisho namtazama, unajiuliza huyu jini ama mtu kadunga yale madude yao kama vipepeo vile, mpaka zinatoa machozi. Lisaa lizima anautengeneza wa uso mmoja tu. Wewe unafikiria huyu salatu la asri itafika atauosha uso huo? Wewe unafikiria salatu dhuhuri itaingia atauosha uso huo? La. Ndiyo Mtume akasema sharru nisaikum au nisaukum almutabarrijat, enyi wanaume wa Kiislamu, kumbukeni hili, wanawake wenu waliobeba shari na waovu duniani na kesho akhera ni wale ambao kwamba daima wanajipamba na kujipodoa tu. Hatusemi kwamba bibi zetu sasa ndio waingie kwenye vitanda vao Jilbabu yao na gloves zao, lakini wale wanaodumu kila wakati, mara amekata nyusi, mara amechonga meno, mara amejaza makucha, mara ameuharibu uso mzima. Hawa Mtume anasema ni katika wale wanawake wenu waovu, ilanuhun, mnapowaona walaanini, wala sio mashallah Mungu anaumba. Usema laanatullahi alaiha, Allah amlaani huyu, fa innahunna mal'unat, kwa sababu hao tayari washalaaniwa. Hadithu sahihi. Sasa ikiwa yeye amejitengeneza kiasi hiki, wallahi sala itapita hatuswali. Na tukirudi upande wetu, wengi tunapoteza sala kwa sababu ya vikao vya kazini kwetu. Walakin kwa wale Waislamu ambao washahisi uzito wa ibada ya kusali na wakawa ni wenye kunyenyekea kwenye ibada hiyo, na ikawa nyoyo zimeshikamana na ibada hiyo, wallahi hiyo swala haitoweza kumdondoka hata kwa dakika moja. As-salatu a'zam arkani al-islam ayuha al-muslimun, sala ni nguzo kubwa kabisa enyi Waislamu. Baada shahadataini, baada ya shahada mbili, baada ya kutamka ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, nguzo ya pili nzito ni ibada ya swala. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema fa in tabu wa aqamu as-salah, fa in tabu wa aqamu as-salata wa atu az-zakata fa ikhwanukum fi ddin. Na ikiwa makafiri watatubia, bimaana watasema la ilaha illa Allah, na ikiwa washirikina wataacha shirki yao waseme la ilaha illa Allah, ndiyo maana ya aya hii fa in tabu, na kama watatubia, atauba huna la ilaha illa Allah. Na ikiwa mushrikun watatamka la ilaha illa Allah, waache kumshirikisha Allah tabaraka wa taala, na makafiri nao watamke la ilaha illa Allah, waache ukafiri waliokuwa nao, waaqamu salata, kisha wakasimamisha swala baada ya la ilaha illa Allah, wa atau zakata, alafu wakatoa na zaka, fa ikhwanukum fi din. Allah anasema hao tayari ni ndugu zenu katika dini, hao ni maikhwa wenzenu, ni ndugu zenu. Sasa wameshakuwa Waislamu baada ya la ilaha illallah, wakatubia kwa Allah tabaraka wa taala, wakasimamisha ibada ya kusali na wakatoa zaka. Hawa ni ndugu zenu katika dini. Mambo ngapi? Matatu. Masail ya madhahib, masail ya firaq bari. Awwal shay, Muislamu au mwanadamu atamke la ilaha illallah. Akishaitamka kalima hii ndani ya kifua chake kisawasawa, na akadhihirisha kwa ulimi wake kisawasawa, na akasimamisha barabara ibada ya swala, na akaelekeza zaka yake, kwa sababu labda Allah amemruzuku neema ya mali, Allah tayari anasema fa ikhwanukum fi din, hawa ni ndugu zenu katika nini? Katika dini. Nikimalizia kwa hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam kuonyesha uzito wa ibada ya kuswali na kwamba swala ni sehemu ya furaha kwenye vifua vya umma wa Kiislamu, ni hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, anna rajulan, ya kwamba mtu, anasimulia Abi Sa'id, anna rajulan, ya kwamba mtu, qala, alisema mtu huyu mbele ya Mtume, lamma qasama Rasulullah al-ghanaima, wakati Mtume alipogawanya ghanima, mali iliyopatikana kwenye jihad, imefika wakati Mtume anagawanya mali ile, bwana mmoja akasema kumwambia Mtume sala salama, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, ittaqillaha, muogope Allah tabaraka wa taala, bimaana i'dil, fanya uadilifu, ugawanyaji wako unauona si mzuri. Na hivi ndivyo tulivyo sisi. Lau kutakuja Mali kwenye msikiti, labda chakula au nguo ama chingine, kisha imamu, madamu ndio imamu, aseme sasa acha nigawanye. Yeye anajua watu wake wa msikiti, maratibu wake anawajua, anajua watu wa mtaani kwake ya kwamba huyu kidogo ana nafasi, huyu kidogo yuko chini, huyu ana ulezi mkubwa, huyu yuko peke yake bachelor, huyu ana mtoto mmoja wawili. Akagawanya bihasbi, akagawanya kwa maashirio hayo kadri ya mtu alivyo na hali yake. Kakaenda sawa bwana, mbona kampa nyingi huyu bwana, huyu katokea kwa Mtume alayhi salatu wasalam, hakufanya, anamwambia Mtume, muogope Allah ya Rasulullah. Ametazama na wengine wanapata nyingi, sio wengine tutakunjwa kunjwa huku. Anamwambia Mtume, ittaqillah, muogope Allah. Faqala, Mtume akasema, wailak wailak, akimwashiria wale wako, mbona ajitafutia makuu kwa Mwenyezi Mungu na ikabu. Awalastu ahaqu ahli al-ardi an yattaqi Allah, kwani unafikiria mimi sio mtu wa kwanza duniani ardhini hapa anayetakiwa kumcha Allah tabaraka wa taala? Mpaka leo unaniambia mimi mcha Allah. Faqala Khalid, Khalid alipoona jambo hili anamwambia Mtume, Rasulullah, ala adriba unuqa, hebu nipatie oda nikate hiyo kichwa. Mtume, naomba ruhusa kwako hii kichwa niondoe kwenye huyu jamaa, tunaona amevuka mipaka. Hebu tusikize jawabu. Fabima rahmatin min Allah linta lahum. Tumsikize Mtume anamjibu nini Khalid, ili tuzingatie uzito wa kusudia Allah tabaraka wa taala. Na wangesema Mtume naam, ondoa, kingeondoka. Lakini hebu sikiza jawabu ya Mtume alayhi salatu wasalam. Qala, Mtume akasema la, hapana, usimkate kichwa. La'allahu an yakuna yusalli, huyu bwana huyu huenda anasali, huenda anamsujudia Allah tabaraka wa taala. Sasa hii kwamba huenda anasali ndiyo Mtume inampelekea kumwambia usiondoe kichwa hata kama kazungumza makubwa. Leo sisi watu wangapi wamsujudia Allah tabaraka wa taala wanakufa bila hesabu? Wangapi? Inakuwaje leo Muislamu amtoe duniani mtu anayemsujudia Allah tabaraka wa taala, wakati Mtume anamwambia sahaba wake Khalid, la, hapana, usimkate kichwa, la'allahu an yakuna yusalli, huenda huyu ndugu anamsujudia Allah, anasali. Hadithi ikipokea Bukhari na Muslim. Hapa tunaonyesha uzito wa kumsujudia Allah tabaraka wa taala na uzito wa sala, ya kwamba hii sala hata Mtume anasema muache endelee kuishi hata kama ameyazungumza mazito aliyozungumza, lakini huenda anamsujudia Allah tabaraka wa taala. Ayuha almuslimun, ikiwa sala inapelekea Mtume kulizuia jambo zima la kuuawa huyu mtu, tunachukulia swala ni jambo la kawaida. Mpaka leo mzee unaamka nyumbani kwako unakwenda kusali msikitini, kijana amelala na koroma kitandani, ahli yako umemwacha na koroma kitandani, binti yako hata haujui wakati gani na siku gani aliswali, hautaki kujua wala haujui wala haulizi. Wallahu almu'in wal musaddiq. Watukufu Waislamu, tuishikeni swala ili tupate furaha ya nyoyo zetu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arina haqqa haqqa warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah.
اللهم ربنا اغفر لنا ذنوبنا، اللهم ربنا اغفر لنا ذنوبنا، اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين، اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اغفر جميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروه يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.